Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, ukiangalia kimiundombinu, mfano umeme, utagundua kwamba serikali yetu ni ya ovyo ovyo. Sababu ya kwanza, tuchukulie swala labda la umeme. Ukiangalia katika nchi zilizoendelea, mfano United States huko Marekani, Ulaya, wenzetu wanatumia natural gas, wanatumia nuclear energy, wanatumia coal kuzalisha umeme. Ya, tuseme labda ni kwa sababu wana teknoloji nzuri, lakini kwa sasa hivi tumekuwa tunapoteza hela nyingi sana katika miundombinu ambayo haina faida yoyote. Tuchukulie kwa mfano, sasa hivi unakuta serikali inatoa pesa nyingi sana kuwekeza kwenye vitu ambavyo yani hata ukivifikiria ni faida yake kwa baadaye, yani ni faida ambayo haitaleta manufaa yoyote kwa wananchi. Ngoja niongelee tu swala la umeme. Siku hizi umeme umekuwa hadimu sana, ni sehemu nyingi, yani tumekuwa tukipata mgao kwa tabu sana. Sasa unajiuliza hivi ni kwa sababu gani? Lakini ukifuatilia ni kwa sababu njia tunazotumia sisi kuzalisha umeme bado ni njia za kizamani. Tunatumia umeme wa maji, hydroelectric power, ambao katika hiki kipindi cha ukame tunapata shida kupata nini? Umeme. Sasa kwa nini serikali isiwekeze mabilioni hayo, umeona, katika kuestablish nuclear energy power plants? Hii itasaidia sana kuliko kuwekeza hela sehemu ambayo unawekeza lakini faida yake inakuwa bado ni ya kusuasua. Wekeza hela kule, umeona, au mambo mengine yatakuja baadaye, au toa hela basi tutumie basi hata coal, kwa sababu hiyo ni energy source ambayo hai affect sana mazingira, lakini hiyo inakuwa ni continuous, umeona.